Lazima kuishi, lazima mvua kunyesha, lazima kupata mtaji, lazima. Kwa hiyo maisha yako lazima iwe ni kushukuru. Haya, mikono ya kuzalisha ilikuwa hakuna, sasa unapata. Sasa mikono ilikuwa hakuna, hakuna. Wengi mlikuwa na mianzi, ndio nawaambia hivi, yaani unaona kama una mikono lakini kumbe huna. Ndio maana kila unachogusa ukipanda viazi vinaoza, au ng'ombe wanakuja tu wa jirani wanakula, au mbuzi, kwa sababu tu mikono huna. Ndio maana yake. Au unapanda lakini matunda kule chini kwenye viazi hayatokei, eh? Au unapanda miembe hakuna matunda, au unapanda mahindi hakuna, mnahitaji ile ni mbelewele zile zikitoka basi ndio imeishia hapo, punje haziingii. Ni kwa sababu mikono ilikuwa haipo, maana moyo ulikuwa umekufa, ulikuwa umeuawa na kiini cha nini? Jana tuliona vita, ni mapambano tu, nina vita mpendwa. Oh, mpendwa, hapa najiandaa kwenda mlimani. Ndio lugha tu iliyokuwepo. Yaani wewe mwenyewe uko ndani unasikia kunachemka kwa sababu vita iko ndani yako wewe mwenyewe. Maana hata Yakobo alisema vita vyatoka wapi? Yaani kila mmoja huko ndani. Ndio maana moyo ulikuwa na vipande vingapi? Viwili. Na kila mmoja alikuwa na kitu kinaitwa uwanja wa mapambano ndani yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo kuanzia leo haipo tena. Sasa wewe umejaa kushukuru. Kwa hiyo kile kipande kingine cha moyo kilichokuwa na upande mwingine unaopigana na upande mwingine, automatically kinayeyushwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kila wakati utakuwa na furaha, utakuwa na kicheko. Hata sura yako lazima ibadilike. Hicho ndio kinachosababisha magonjwa yafanyeje? Yaondoke. Na yale magonjwa uliyokuwa unayaona kwenye mazao yako kule shambani, hayako kule, yalikuwa wapi? Ndani ya moyo wako. Ndio siri kubwa ya uzalishaji hiyo. Yaani umesoma vizuri kabisa na umeandika sentence yako vizuri kabisa, lakini unashangaa boss anafanyaje? Anaweka pembeni faili yako kwamba ni trash, this job is trash. Yaani anatupa huko kwenye jalala, lakini wewe unaona kabisa kwa profession yako umeandika safi, kumbe ni jambo liko wapi? Ndani ya moyo. Kwa hiyo leo upokee mikono ya nini? Hivi wale ambao umewahi kufanya kazi serikalini, anakuja expatriate, ana diploma, wewe una degree ngapi? Mbili. Yeye akiandika inaonekana ameandika vizuri na ana miaka 20, wewe una miaka 40 na una uzoefu kwenye hiyo sekta, sawa, lakini unaonekana kama hujafanya vizuri. Kumbe wewe shida yako mikono ni mianzi, sio mikono. Nyewe mnafikiri nawafurahisha, lakini ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Kama umewahi kwenda South Africa ukaangalia yale mashamba ya ndizi, ukaangalia yale mashamba ya machungwa na papai, ukaangalia yale mashamba ya matunda ya aina mbalimbali, unaweza ukakata tamaa. Lakini unakuta wewe uko kule, lakini unakuta mahali walipolima sio kama ni pazuri, eh? Ukija huku unakuta mbolea yani automatic, lakini unashangaa hakuna. Kwa hiyo naomba muelewe leo sasa kwamba kupitia hii shukrani, kupitia moyo wa shukrani, Mungu anatupa nini? Sasa unaweza ukajiuliza, je, South Africa wao walikuwa na moyo wa shukrani? Kwa kuwa wewe unalia, basi automatically wao walikuwa wanapokea kwa sababu ya kilio chako. Inabidi ule moyo sasa uhamie kule. Kwa kuwa wewe uko unafanyaje? Unalia wakati ni mwenye haki. Ndio ilivyokuwa. Sasa shetani yeye hana chochote, ila wewe unapolia wakati ni mwenye haki, basi anakuja anabeba. Naomba tu lango moja, Mungu akufungue macho Uone baraka ulizonazo kwa macho kabisa, uone aina ya magari ulionayo, uone aina ya ndege ulizonazo. Unajua unaweza ukaamka ukaanza kuzitafuta airport ziko wapi? Ndio. Hivyo vitu huwa viko wapi? Rohoni. Sasa wao kwa sababu walikuwa wanajua, walikuwa na macho ya kinajimu, walikuwa wanakuja wanasomba tu wanapeleka. Anamtukana Mungu, lakini kwa kutumia power, kwa kutumia nguvu ulionayo wewe, anafanyaje? Anazalisha. Na Mungu hawezi kumfanya chochote kwa sababu amevichukua kwa mwanae ambaye ni wewe. Nilishawahi kuambia, nenda Amerika, nenda Ulaya, makampuni makubwa yote yana weusi. Kwa nini? Kwa sababu walishajua wana Mungu. Ibrahimu alipakwa mafuta na Mungu kwa sauti, kwa sababu alikuwa wa huku. Sawa? Na wakati Isaka anazaliwa akamzaa mweupe na mweusi, wakaanza kupigana tumboni, kwa sababu mmoja alikuwa wa asili ya Mungu, mwingine si wa asili ya Mungu. Umeelewa? Aliyeanza matatizo ni nani? Ni Nuhu alipoingia kwenye safina. Mmoja aliyemzaa ni wa asili ya Mungu, na huyo wa asili ya Mungu ndio nyoka akamuingia, akamcheka nani? Baba yake. Baba yake naye nyoka likamuingia akamlani huyo, ili isije katokea hii ya majira ya saba huko. Hii vita imeanza siku nyingi. Ndio kilichotokea wakati huo. Mungu ikabidi asubiri mpaka majira itimie tupate akili. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, toka Uru ya Ukaldayo uende nchi nitakayokuambia, pale walifuta, hawakusema ni wapi, ili tusije tukajua. Waandishi pale walifuta. Kuna mahali waona wameandika pale, hawakuandika, walifuta ili tusije tukajua kwamba ni huku. Sasa pointi sio hiyo, kwa sababu tayari umeshajua kwamba wewe umebarikiwa, sawa? Ila pointi inayotaka ujue moyo wako ujae nini? Shukrani. Ile tabia ya kujidharau dharau ufanyeje? Uache. Uache kabisa. Upokee mikono ya nini jamani? Ya uzalishaji. Maana sasa shukrani itasababisha kila unachoweka mkono kifanyeje? Yaani hata wale viwavi wakija wanaungua saa hiyo hiyo, kwa sababu Mungu yuko pale automatically. Kwa sababu uko ndani ya moyo wako kumejaa nini? Shukrani. Hawapati pa kutua viwavi wala nzige. Yaani kama unataka kutest hayo ninayokuambia, nenda shambani ukiwa na moyo wa shukrani, halafu uone kitakachotokea. Nguruwe wako hapo hawatakatiza kwenye shamba lako. Nakwambia hawatakatiza pale. Si unawafahamu nguruwe pori? Pale hawatakatiza. Sasa ni Mungu mwenyewe yuko hapo, ila kwa macho utamuona. Ni kwa sababu tuko ndani unajaa nini? Shukrani. Mikono hii umepokea? Haya. Kifua. Kifua cha uzalishaji. Unataka mistari? Kifua, haki ya kuzalisha, haki ya kulima ukavuna, haki ya kwenda kazini ukapata mshahara, haki ya kuingia mgodini ukapata nini? Madini. Tulikuwa hatuna. Sasa tulijaa kulaumu. Haki ya kuingia darasani ukaelewa anachofundisha mwalimu, na wewe ukaongezea ukavumbua na vingine. Mnanielewa? Hey. Haki ya kuona unastahili kuishi maisha ya kifalme. Haki tulikuwa hatuna. Haki ya kulipwa vizuri tulikuwa hatuna, kwa sababu tu moyo ulikuwa hauruhusu. Tulitengenezewa mazingira ya kuona sisi ni nyani.
Nisikia lakini leo haki ya kupata vitu vizuri ilikuwa hakuna, lakini kumbe sababu ni kwa kuwa hatuna moyo wa shukrani. Sisi tuliona tu Mungu alikosea kutuumba. Sasa iko sinema inayosema God must be to create a black man. Iko sinema, na wote tukafikiri ni kweli. Ipo sinema kabisa, sijui ni ya Hollywood ile. Matusi makubwa, na sisi tukaamini. Hata mimi mara ya kwanza nimeingia kwenye library ya chuo kikuu cha Uholanzi nikakuta encyclopedia inayosema sisi weusi tulikuwa na mkia na wamechora pale. Hiyo siku nilishinda chumbani nimelala, sikuweza kusoma. Sasa sikuamini kama kabisa wanaweza kuweka kwenye library encyclopedia namna hiyo. Kwa hiyo kila anayeingia pale lazima aamini, na wewe itabidi ujidharau. Hiyo ilikuwa inatengenezwa makusudi. Kwa hiyo naomba ujue kwamba haki ilikuwa ilishachukuliwa, lakini leo umepokea kabisa. Na kuna kipindi unaokwenda Ulaya na Amerika siku hizi sijui hali ikoje, automatically tu mlikuwa mnajikuta weusi wote mko huko kwenye mkia wa ndege. Sasa wakatisha tiketi sijui walikuwa wanafanyaje, au wale wanao check in, sijui ilikuwa inakuwaje, automatically tu wote zamani, lakini sasa hivi nadhani haiko hivyo. Yaani wote mlikuwa mnajikuta huko kwenye mkia ni weusi tu ndio mko huko, sijui sawa, mnabaki mnajifariji tu kwa kuwa mko angani wote, lakini wote mko huko. Sijui kama siku hizi wanafanya hivyo. Sasa haki ilikuwa inaonekana kama vile haipo, ila ni kwa sababu sisi moyo ulikuwa umekaa kwenye hali ya masikitiko na nini na majonzi. Hata ile tabia unakwenda Ulaya unapelekwa tu kwanza Frognal Hotel pale ambapo sasa hivi wameweka mahakama ya rufaa. Ulikuwa unapelekwa pale wiki mbili, unafundishwa namna kushika kijiko, namna kushika uma na kisu, unakulaga hivi ukienda London ukakaa. Sasa ile ingekuwa inaanza kukuingizia nini? Unyonge. Kwa sababu kilichokuwa kinaondolewa pale nini? Haki. Sasa upokee haki ya kuzalisha kitu kizuri. Shika neno. Jamani, mnapokea lakini? Haya, kulikuwa na shida nyingine ya utayari wa kuzalisha. Yaani hata kuna kitu niliongelea juzi, lango lile la 12. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais amesema jamani, anataka tuwe na nini? Na uchumi wa viwanda, sisi ndio? Sasa wataalamu wanasema haiwezekani kwa sababu hatujafanya nini? Utafiti. Lakini mimi juzi niliwaambia hivi, mapinduzi ya viwanda Uingereza hayakuanza kwa research. Hayakuanza kwa research. Nimekwambia ni jamaa mmoja anaitwa Calvin alisimama, alikuwa na sauti kubwa, alikuwa na wafuasi wengi. Akasema nikikukuta barabarani hata toroli huna, wote wakuzomea kwamba umefanyaje? Umelaaniwa. Kila mmoja akaogopa kuzomewa barabarani. Na kweli wao ndio walianza industrial revolution mpaka huko kwingine kote tunaona uvumbuzi. Hizo research zimekuja baadaye kutafuta masoko, lakini tayari kuvumbua walishavumbua. Kwa hiyo point hapa ni kwamba utayari wa kufanyaje, wa kuzalisha ndio ulikuwa unaondolewa. Kwa unaweza kuona mtaalamu anaongea point, sio kwamba mimi nawazuia msitumie utaalamu wenu, lakini point iko tupokee utayari wa kufanyaje, wa kuzalisha. Kitu kizuri kinapotokea pokea bwana. Sawa jamani, opportunities sasa hivi ziko nyingi mno. Opportunities zipo nyingi mno, lakini mpaka uwe na utayari wa kufanyaje, wa kuchukua hatua kuzalisha. Tulikuwa hatuna. Sasa tulikuwa tunaona kama inamhusu msomi fulani au inahusu ukoo fulani au inahusu labda sekta fulani, wewe haikuhusu. Kwa hiyo nakusihi huko ndani leo, ukitoka hapa usikie.
Kuchemka. Eh? Jamani, sawa? Kuchukua hatua. Niulize mainjinia mliokuwa Tabora, niliona mkuu wa mkoa Ndambulile akisema angetamani awape tenda. Sasa mmeshaanzisha kampuni tayari? Afadhali. Kwa sababu huwezi ukapata tenda ya serikali mpaka uwe na nini? Na kampuni.
Kampuni.
Sasa yeye aliwapenda. Sasa akitaka kuwapa kazi ni lazima yeye awasiliane na nini? Na nafsi ya kampuni, sio nafsi yako moja kwa moja. Yaani inabidi utengeneze nafsi nyingine ndio iende iongee naye, kama Mungu alivyokuwa anafanya. Akitaka akusaidia alikuwa anakupa nafsi ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hiyo itakusaidia. Mimi bado niko huko juu. Alafu alipofika kwa Musa, okay, nakupa nafsi ya Yehova, hii itakusaidia. Ila Ibrahimu yeye alikuwa na nafsi ya nani? Ya Mwenyezi. Wewe nakupa ya nani? Ya Yehova, hii inapiga. Akisubiri ije majira ngapi? Ya saba inaendelea. Kwa hiyo hata hawa ilikuwa lazima watengeneze nafsi ya kampuni wanaotaka wao, ndio ikaongee, ndio ipewe fedha, ndio na wao wapate. Si ndio utaratibu huo jamani? Kwa hiyo lakini point kuchukua nini? Hatua, utayari wa kupokea. Upokee asubuhi ya leo utayari wa kupokea. Sawa. Haya, muonekano wa uzalishaji. Ngoja niwaambie, nani amewahi kwenda kwenye interview hapa? Kwenye interview umewahi kwenda? Huwa hawaangalii muonekano? Unaweza ukawa umesoma mno kuliko wote ukaangushwa na nini?
Na mwonekano.
Tu. Sasa hapo sio swala la wembamba, wala sio unene, wala sio urefu, wala sio ufupi, wala sio sura nzuri. Hiyo inakaa wapi? Moyoni. Sio swala la rangi wala urefu wala unene, hapana. Muonekano unaanzia wapi? Moyoni. Kwa hiyo hapo sio swala la kusema fulani ameumbwa vizuri, yeye hapo hii kazi anapewa. Hapana. Hiyo inakuwa wapi? Kujikubali kwamba mimi nastahili. Kufanyaje? Kujikubali. Sasa kama wewe mwenyewe hujajikubali, hata wale wanaona hustahili. Mnanisikia jamani? Wewe kwanza ufanyeje? Ujikubali, uone unastahili. Hapo ndipo na wewe unapewa hiyo kazi. Kuna mwingine hata asipoulizwa swali, kwa jamani, mimi naona hii kazi huyu apewe jamani. Yaani hajaulizwa swali hata moja, alivyovaa tu. Alivyovaa. Ile inaanzia wapi? Ndani. Sio nje. Na ndio maana nikamwambia haya mavazi meupe sasa tuyavae wapi? Ndani. Juzi kuna makuhani walitoka hapa kwenye ibada. Waziri mmoja alipowaona barabarani akawasimamisha, mmetoka wapi jamani? Wakamwambia walikotoka. Sasa basi naomba tufuatane. Naomba tufuatane. Wakafuatana na wao wakakaa kwenye msafara wa waziri. Sababu muonekano walionekana.
Mwonekano.
Sasa wao sio mawaziri, halafu gari yao kalikuwa kadogo tu kakarina. Yeye ana macho ya panzi. Gari yake ni ile ya nini? Macho ya panzi.
Macho ya panzi.
Wao ni kakarina tu, tena kazamani. Lakini akaona muonekano ule ukaonekana ni unafaa kwenye nini? Kwenye msafara.
Msafara waziri.
Mpaka na walinzi wakashuka wakaanza kuwafurahia. Umetoka wapi jamani? Unasemaje jamani? Na wewe uko tayari kupokea? Je, kama wangesema jamani, hivi sisi tunastahili, gari yetu haifai, tutakuchafulia msafara. Si wangesema hivyo? Hiyo ingekuwa iko wapi? Ndani. Kwanza Soma kama yeye, hawana cheo kama yeye, hawana gari nzuri kama yeye, wangekataa. Kwa hiyo wale namshukuru Mungu kwamba huko ndani kumeshatengenezwa. Ndio maana wewe unapokea. Simama tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Simama, simama, simama. Naomba mwambie Mungu kwa namna hii nimekubali kubadilika, sitalaumu tena. Ngoja nikwambie, nakumbuka kabisa mimi hata saa ilipofika 1988, ilikuwa saa 2 nuruni, nikiwa pale mlimani, niliapa kwa viapo vyote, maisha yangu yote sitalaumu yoyote. Ilikuwa mwaka huo, mpaka leo nakumbuka mpaka saa. Na kuanzia pale sikumbuki kama nimewahi kumlaumu yoyote mpaka leo, na haitatokea katika maisha yangu. Miaka mingapi sasa? Si 30 hiyo tayari? Mpaka naweza nikakupeleka hiyo point ilipo hapo. Kwa hiyo mimi nawasihi leo huku uamue, kwa sababu kinachowaponza mara nyingi ukitendewa mabaya unaanza kufanya nini? Kulaumu. Kumbe kuna kitu Mungu alitaka fanyeje? Akufundishe. Kama ungesema Mungu nakushukuru kwa hili, saa hiyo hiyo Mungu angekufunulia kitu alichotaka kukufundisha. Saa hiyo hiyo. Kuna kitu nilikuwa nimetendewa pale, je, imenisaidia haijanisaidia sasa? Mimi nawasihi sana, kwa sababu mimi sifundishi kitu ambacho sifanyi. Nasoma mistari ndio, but that is my life. Mistari nasoma sawa, lakini maisha yangu ndio hayo hayo. Sasa nakuomba kabisa leo, ninapokuambia huko ndani kiini iwe nini? Kushukuru, utaona uzalishaji utakapo. Utaona uzalishaji utakapo. Kila utakachogusa, Kila utakachogusa lazima kikubali. Lazima kikubali. Lazima kikubali. Nimepata ushuhuda mahali umenishangaza mno. Kwa kweli na nyie natamani mtetewe kama mimi ninavyotetewa. Natamani sana. Natamani mno mtetewe kama mimi ninavyotetewa. Ila kutetewa kwangu ni kwa sababu yani pekua kwenye sikio, kwenye kinywa, kwenye koo, pekua popote utakuta tu niko nafanya nini? Nashukuru. Dakika yoyote eda. Kwa hiyo ile miti sinasikia, wadudu wanaokuwa wanapita hapo si wanasikia, mijusi inapita hapo sinakuwa inasikia. Hiyo mijusi ikikuta mahali wanabishana, sina nitetea. Na wewe uwe hivyo. Na wewe uwe hivyo. Lakini mpaka moyo wako ujae nini?
Shukrani.
Nawaomba sana. Nawaomba sana. Nawaomba sana. Basi, paza sauti. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Tuko tayari kupokea utajiri sasa unaotokana na moyo wa kushukuru. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ninakupenda kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako. Hebu naomba mic. Njoo huyu dada huyu aliyeshika nani ya blue. Njoo uongoze shukrani za kumgeuza kichwa wako kwa shukrani. Kichwa wako. Kwamba kuanzia leo chochote alichowahi Fanya katika maisha yako wewe utashukuru, ndio itakuwa lugha yako. Angalia huko, tuongoze shukrani na sisi tunafuatisha, na mimi nitafuatisha.
Nakushukuru kwa ajili ya kichwa wangu, nakushukuru kwa ajili ya yale yote ambayo amenifanyia. Nakushukuru hata kwa ajili ya kunipa kichwa mkorofi. Nakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya yote niliyopitia, kwa ajili ya utukufu wako. Nimekuwa.
Imekuwa utaendelea hivyo au leo ulikuwa unanifurahisha tu? Na wewe tuongoze shukrani.
Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya lango la leo. Asante kwa ajili ya kituo cha shukrani ambacho kimeondoa huzuni, vilio, chuki, mapambano, ugomvi, malumbano ya kila aina ndani ya agano. Nakushukuru kwa ajili ya kichwa ambaye Mungu umenipatia. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mambo yote ambayo kichwa wangu unanitendea. Nakushukuru hata kwa ajili ya makahaba, mamalaya ambao wameiba agano la kichwa na kanisa. Nakushukuru hata kwa ajili ya yote ninayopitia mimi na wafunuliwa, hata matusi, maneno, masingizio, kudharauliwa, kukataliwa, kuchukiwa ambavyo nimepitia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya vilio, manung'uniko, lawama ambazo nimepitia katika maisha yangu, nikijua kabisa wewe Mungu ulikuwa na kusudi jema ndani ya maisha yangu, ili utukuzwe, uheshimiwe, uhimidiwe, upewe sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya agano la kichwa na kanisa. Asante Baba kwa yote ambayo unaendelea kunifundisha, nikijua kabisa unanipenda. Haya yote nayopitia sio matatizo wala sio shida wala hujaniacha, ila ni upendo wako wa ajabu kwangu ambao umeufunua kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili wote wajifunze kupitia mimi watakapoona agano la kichwa na kanisa la kwangu mimi, wakujue wewe Mungu, wakutukuze, wakuabudu, wakukimbilie, wakutegemee, wakupende wewe milele yote. Kwa damu yako ya shukrani imekuwa.
Imekuwa. Wewe ndio. Huyo ndiye. Tuongoze shukrani gani?
Shukrani. Shukrani ambazo naongoza ni shukrani
Kitu gani kimekusumbua nyumbani kwako?
zaidi zaidi ni kanisa.
Aha, imekaa vizuri. Basi tuongoze hizo shukrani za kushukuru, lakini kwa kuwa amekusumbua na sisi tunafuatana.
Nakushukuru. Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umenipa. Nakushukuru kwa ajili ya kituo cha shukrani kwa kila jambo ambalo nimepitia. Nakushukuru kwa ajili ya kanisa wangu ambayo umenipa. Nimetambua ya kuwa ni kusudi lako ili nipate somo la kufundisha na wengine wajifunze kupitia hapo ambapo nimepitia. Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya mambo mazuri ambayo umeendelea kuyaachilia hata ndani ya familia ambayo umenipa. Nalibariki jina lako na kushukuru kwa ajili ya moyo huu wa shukrani ambao naendelea nao, na kushukuru kwa ajili ya kituo hichi cha shukrani ambacho naendelea nacho kwa ajili ya utukufu wa kwako mwenyewe. Utukufu na heshima na shukrani nakupa wewe Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa. Wewe. Wewe. Mbona nikwepa? Wewe unatuongoza shukrani za aina gani?
Mimi nitaongoza shukrani kwa mabinti ambao tumekaa muda mrefu, ambao tumepata sana vichwa.
Ambao ulikuwa na mpango wa kunikimbia.
Malizia kabisa.
Baba, mimi nakupenda.
Haya.
Yaani mimi nakupenda baba, sijawahi kuwa na hilo wazo na sitokuwa na hilo wazo na halitokuja kutokea.
Haya, tuongoze shukrani.
Shika neno. Sema Mungu Baba, kwa mamlaka ya nguvu ya damu yako Mungu Baba yetu unayeishi na sisi juu ya nchi, leo lango la leo la nuru moja halisi, tunakushukuru kwa ajili ya mahali ambapo kanisa lako tumefika kwenye hili lango la shukrani. Baba Mungu, tunasema asante, ninakushukuru kwa ajili ya mimi binti mzuri mrembo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninasema asante hata kwa ajili ya maisha ambayo we Mungu umenipa neema na akili kubwa ya kutisha, hekima, maarifa, ufahamu wa kujua we Mungu Baba uliyekuja kuishi na sisi juu ya nchi. Ninakushukuru kwa ajili ya kunipa baba wa rohoni, ninakushukuru kwa ajili ya kunipa mama wa rohoni ambao wamenilea kwa ajili ya kujua we Mungu Baba yetu kuweza kukuabudu katika roho na kweli. Mungu Baba, ninasema asante, ninakushukuru hata kwa ajili ya hichi kituo ambacho tumefika mahali pa shukrani. Ninakushukuru kwa ajili ya yale maswali ambayo niliyokuwa nikijiuliza yasiyokuwa na majibu. Mungu Baba, ninasema asante, ninakushukuru hata kwa ajili ya wale mabinti wenzangu waliokuja kuomba ushauri. Mungu Baba, wengine niliwapa ushauri mzuri sana. Mungu Baba, ninakushukuru. Baba Mungu, ninasema asante, ninakushukuru kwa ajili ya hichi kituo cha shukrani ambacho kimefika mahali pa ukamilifu na utimilifu wako Mungu, kila mmoja kupewa haja ya moyo wake. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya ule utajiri mkubwa ambao lango la leo umewachilia kwa uhalisia wako. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kutupa vichwa wazuri, kwa maana kwenye hekima yako Mungu, ufahamu wako Mungu, maarifa yako Mungu, hekima yako Mungu Baba yetu. Mungu Baba, ninasema asante hata kwa ajili ya kutuinua kwenye ile biashara na zile wajibu wa moto tunaofanya kwa ajili ya utukufu wako Mungu, kwa kuwa Baba yetu we mwenyewe unajipatia utukufu. Kila mmoja alionaye atakuona we Mungu Baba kwa uhalisia, haijalishi inaonekanaje kwa wengine, lakini Mungu Baba yangu, ninajua wewe unapata heshima. Ninakushukuru Mungu Baba kwa kunipa baba wa rohoni ambaye ananilea vizuri na kunipa hekima na maarifa. Mungu Baba, ninasema asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya wale rafiki zangu na mabinti wengine ambao wanaona ya kwamba wametengwa, wameumizwa, wanaweza sana kuja ibadani. Mungu Baba, ninakushukuru kwa kuwa nitachukua hatua ya kuwapelekea shukurani ya kwamba waje ibada za majibu kumsikiliza Mungu Baba mwenyewe akiongea live kwa live. Baba Mungu, ninasema asante, shukrani zote ninashukuru kwa damu yako imekuwa.
Imekuwa. Naomba tumalizie. Hebu tuambie na tuongoze shukrani. Ili nataka nione maumivu yako kutoka kwenye kilindi cha moyo.
Tuseme Mungu Baba, asante kwa ajili ya kuhani Amani, asante kwa ajili ya mahali ambapo alienda kituo cha Peramiho, maumivu yote ambayo alikutana nayo, tunakushukuru kwa maana ilikuwa ni darasa kwake. Asante kwa ajili ya yale aliyokutana nayo na kanisa wake na kununuliwa, ni yale ambayo yalikuwa ni darasa kwake, ilikuwa ni sehemu ambayo ya kuvuka kwake kwa damu ya msamaha. Asante Baba kwa ajili ya leo hii, kwa jamani, familia yake na makuhani wote Tunakushukuru kwa sababu hayo yote, Mungu Baba, yalikuwa ni darasa, yalikuwa ni kufunguliwa kwa ajili ya yale yanayokuja mbeleni na wale ambao watakaofuatana na mahali ambapo pa kituo, ili kwamba apate ufahamu wa kuwahudumia wengine kupitia nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa sasa sisi ndio tumekuombea, ila wewe kama Amani sijasikia. Yaani umetumia elimu. Umenielewa? Umetumia nini? Elimu. Yaani sisi ndio tulikuwa tunakuombea, ila wewe bado. Au mnasemaje? Nataka tusikie wewe sasa.
Seme mimi,
Yaani maana yake ni kwamba ulipiga chengo ukakaa pembeni.
seme mimi kwa amani nimesimama mbele za Mungu kumshukuru Mungu Baba kwa ajili ya yale ambayo nimepitia kituoni, huzuni ambayo nimekutana nayo, majeraha ambayo nimekutana nayo.
Mimi
Leo hii Mungu Baba ninakiri kwako kwa kukushukuru kwa yote ambayo nimekutana nao kituoni, majeraha yote, mateso yote ambayo nimekutana nao. Leo Baba ninageuza kwangu kuwa shukrani mbele zako, kuwa darasa mbele zako, kwa damu ya msamaha imekuwa.
imekuwa hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hivi unafikiri atawalaumu wale tena? Eh? Si rahisi. Hapo maana yake amefanya nini? Mwingine huyo hapo. Lakini basi tumemaliza. Asante. Hebu mpe kifaa nisikie anavyoombea kamati. Nisikie anavyoombea kamati. Maana kamati imemuumiza kweli kweli.
Shika neno la Bwana. Sema nashukuru kwa ajili ya kamati ambayo ni nzuri ya ajabu, ambayo Baba imenivusha kwa staili ya ajabu, kwa kuwa jinsi walivyokuwa wanaongea, ninajua walikuwa wanatengeneza moyo wangu ili niweze kukaa vizuri ile nchi ya South Africa na wale wote ambao unaongoza kule South Africa. Nakushukuru Baba kwa kupitia kituo hiki cha shukrani. Mimi najua nimevuka mimi na familia yangu kupitia kamati ambayo walivyotamka wakasema ya kwamba lazima utoke kule South Africa sasa hivi mpaka mambo yote yawe vizuri. Nakushukuru kwa kuwa ndivyo ninavuka kwa mapenzi ya Mungu Baba. Nakushukuru kwa kamati yote, ninajua ya kwamba wataendelea kuwavusha wengine kwa staili hiyo hiyo ya kwamba lazima wawaambie ukweli kwa damu ya shukrani na kuchagua.
Imekuwa hiyo. Shika neno. Unafikiri kwa tena? Haiwezekani. Haiwezekani. Akienda kuwapiga pawa anajiwasha mwenyewe. Ni kweli sio kweli? Mmeelewa sasa? Tumevuka hatujavuka? Mbona sisikii sauti ya watu? Ndio tunaendelea. Kila mmoja atashukuru hapa, kila mmoja. Sio mchezo ya. Jamii imebadilika tayari. Tumwambie Mungu asante. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya kutuvusha. Ubarikiwe, utukuzwe kwa ajili ya ibada hii ya ajabu ambayo imembadilisha kila mmoja kwa damu yako. Imekuwa. Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii ambayo inaingiza ndani ya moyo wangu utajiri wa kiungu kutokana na moyo wa shukrani. Maana ule moyo uliokuwa unaua fedha na dhahabu, ule moyo Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, tunastahili kuabudiwa, maana unazidi kututengeneza na kutubadilisha kabisa. Jina lako libarikiwe kwa kuwa moyo ni mwingine, nafsi ni nyingine, roho imekuwa nyingine. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hivi sio wale tulioingia asubuhi mahali hapa, umetubadilisha kabisa. Wote tunakushangilia kwa makofi makubwa kwa kuwa umetubadilisha moja kwa moja kwa damu yako. Mungu awabariki, awainue. Sasa ni hivi jamani, naomba niseme na nyinyi kitu kimoja. Niseme na nyinyi kitu kimoja. Ni hivi. Mimi sipendi kurudia rudia. Haya madeni tuyafute. Sio vizuri kila wakati mimi natangaza ile, kumbuka ile 1000, kumbuka ile 1000 pale. Naomba Mungu awe anakuwezesha kufanya maandalio ya nini? Ya ibada. Sawa eh? Hata kama unapita tu unasalimia kikapu ili kesho upate. Umeelewa? Lakini pia la pili, Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tunaomba tutoe mafungu ya nini? Ya kumi. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Sawa eh? Na malimbuko pia mtoe ili muweze kuanza